Kutambulishwa, naitwa Dr. Lin, daktari wa kina mama, niko hapa Aga Khan, na kwa sasa tumeanza hii procedure mpya ambayo ina mama anafanyiwa upasuaji wa, hatuiti upasuaji lakini operation bila kufanyiwa operation, sijui niseme ndio itakuwa rahisi kidogo. Tunafanya na tunamfanyia mama kutoa uvimbe wake wa kizazi bila kumfanyia upasuaji mkubwa. Anawekewa chembe chembe chache kwenye mishipa yake ya damu na zile uvimbe zinasinyaa. Na hili tatizo liko kubwa zaidi kwa akina mama ambao ni wa Afrika kuliko akina mama ambao ni wa nani nyingine. Na kwa kwetu huku kwa mara ya kwanza ndio inafanyika hapa Tanzania na imefanyika hapa Aga Khan. Kidogo ina gharama, lakini gharama tumejitahidi kuipunguza kwa kiasi kikubwa, na wanaangalia jinsi ambavyo wataweza kuendelea kuipunguza, lakini kwa sasa tumeweza kuwafanyia, jana wameweza kufanyiwa watu watano na leo kuna watu wengine wanne ambao watafanyiwa, na ni kitu ambacho kinafanyika kwa muda mfupi, ndani ya dakika 10 15 na ni operation nzima inakuwa ishamalizika, na mama ndani ya siku mbili anaweza kunyanyuka na kwenda nyumbani. Kwa hiyo mtu anakuja asubuhi anafanyiwa, analala siku moja, kesho yake asubuhi anaweza kwenda nyumbani. Na wengi baada ya siku mbili anaweza kwenda kwenye kazi zake kama kawaida. Wachache labda atapata maumivu kwa wiki nyingine moja mbili.
Amesema tatizo hili ni kubwa sasa kwa wanawake wa Kitanzania. I said this problem is huge for African women. So I would like to understand what is the cause, what the triggers this problem towards women, African women.
Kwa kawaida nani fibroids hazinaga, hatujui nini hasa kinasababisha, lakini kuna fikiri ya tofauti kwamba inawezekana kwamba kwenye seli ambazo mtu amezaliwa nazo kuna chembechembe ambazo zinasababisha apate fibroid, na labda kwa sisi wa Afrika hizo chembechembe tunazo kuliko wenzetu. Na unapokuwa na hizo chembechembe sasa, unapopata hormones kama zile hormones wakati ukiwa mjamzito au hormones wakati kipindi haujawa mjamzito, lakini zile hormones ambazo mtu anapata kwenye period zinafanya kuchangia zile uvimbe kuwa kubwa. Kwa hiyo inawasumbua zaidi watu ambao wako kwenye kipindi cha uzazi, watu kati ya miaka 20 mpaka miaka 50, na zaidi watu kati ya miaka, kwa sababu tunategemea mtu anaweza kuzaa labda miaka 25 mpaka 35, kwa watu wa kipindi hicho ndio wanaokuwa wanapata shida zaidi. Na anapenda kuwafanyia watu hii procedure watu ambao ni juu ya miaka 20.
Sasa swali la pili sasa ile la muhimu sana, tunafanya nini ili kuwafikia Watanzania wengi zaidi katika maeneo mengine ya nchi? Kitu cha kwanza, ili zoezi tunafanya kwa mara ya kwanza katika hospitali yetu ya Aga Khan hapa Dar es Salaam, ikiwa ni kama sehemu hii tunasema tuna pilot ili zoezi kwa hapa, tuweze kuona kwamba ni wangapi wameweza kumudu gharama za matibabu, kwa sababu ni gharama kubwa kama tulivyosikia hapa. Lakini kitu cha pili, ili tuweze kwenda sasa katika maeneo mbalimbali ya nchi, hili zoezi haliwezi kuhama hapa likaenda kule, kwa sababu ya namna ya kuweza kupata pia vile vitendea kazi vya matibabu yenyewe. Tunachokifanya kwa kushirikiana na vituo vyetu vya afya kote nchini, Aga Khan tuna vituo vya afya katika sehemu mbalimbali katika nchi yetu. Tunajaribu kutoa taarifa katika vituo vile, na wanaanza kufanya uchunguzi na kubaini zile kesi ambazo zinahitajika kufanyiwa matibabu. Alafu tunajaribu kuongea pia na zile taasisi ambazo zinadili na bima ya afya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pengine sasa wanaweza kuchukua sehemu ya gharama ambayo inapaswa mteja yule au mgonjwa yule ailipie, zile kampuni za insurance ziweze kuwasaidia. Kuna wale ambao pia hawana bima za afya. Wasiokuwa na bima za afya, sasa hapa ni kwamba zoezi hili ni endelevu. Tutafanya sasa hivi, lakini miezi mitatu ijayo tutarudia tena zoezi hili kwa kuwa na timu ya madaktari hao hao. Kupitia nafasi hiyo tutawapa rumu ya wale wasiokuwa na uwezo sasa kujilimbikizia kidogo kidogo, kujitengenezea akiba ya kidogo kidogo, ili itakapofika kipindi hicho basi waweze kuja na kuweza kupata huduma hii. Gharama ni tuna gharama imegawanyika gawanyika kwamba sehemu ya kwanza ni kufanya procedure yenyewe kuondoa ule uvimbe.
Ambayo kwa gharama za kiuhalisia kutokana na upatikanaji wa vifaa tiba ambao tutavitoa mbali inaweza ikawa mpaka shilingi milioni 6. Hiyo upande wa upasuaji ya procedure yenyewe ukijumlisha na zile supplies. Lakini kuna uchunguzi unahitajika wa awali. Utafanya kipimo cha MRI ambacho kwa hapa kwetu inagharimu kama milioni 1, na pia utafanya vipimo vya maabara ambavyo lazima vifanyike kabla ya kwenda katika kutibu vijiuvimbe au uvimbe ule ambao umekusudiwa. Kwa hiyo ukichanganya kwa jumla ni kama shilingi milioni 7. Tunajaribu kuangalia ni namna gani ambayo tunaweza tukapata kuwa na unafuu wa matibabu haya, na namna pekee ni sisi kuweza kwanza kujua kwamba ni tiba endelevu. Tukishajua endelevu, maana yake tutakuwa na daktari hapa hapa. Tukishakuwa na kwa sababu mbeleni madaktari hao watakuwa wanafanya zoezi hili wenyewe, madaktari wetu wa Aga Khan, bila kuwashirikisha pengine hao kutoka nje.